Na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Kilifi wametetea vikali hafla za disco matanga, huku wakinyoshea kidole cha lawama utumizi wa simu za kisasa kuchangia kiwango kikubwa cha mimba za utotoni katika kaunti ya Kilifi. Wakizungumza katika hafla ya wanawake wa bunge huko Chonyi kwenye Kilifi Kusini, viongozi mbalimbali wakiwemo wabunge pia wamehimiza wazazi kuwalinda wanao dhidi ya simu za rununu, hasa wakati huu wa likizo ndefu. Kwa mujibu wa takwimu za awali, kaunti ya Kilifi ilikuwa na mimba za utotoni 7,000, idadi ambayo ilikuwa asilimia 30 ya taifa zima. Aidha pia wametaka serikali kumlinda mtoto wa kike dhidi ya mauaji ya kiholela.
Nikiwa na mtoto msichana na nikiwa na mtoto mvulana wa Kichonyi, lazima watoto wetu wasome, na si ndani ya disco, si ndani ya disco. Hapa mpaka Januari mkiachilia watoto, mimba za mapema zimenichokesha Mbeyu.
Takwimu za 2018, mtoto wa kike wa Kilifi, as far as defilement is concerned, as far as teenage pregnancies is concerned, tulipanda mpaka asilimia 33.
Wale watu ambao in recent past wameanza kuattack wanawake na kuwaua. Chief Justice amezungumza juu ya hii, Martha Koome. Juzi KICC Rais William Ruto amezungumza juu ya hii, na mimi naungana na ndugu yangu Mheshimiwa Kinchonga kulaani vikali na kusema vyombo vya usalama vikae imara kumlinda mtoto wa kike.